Za kupanga uswahilini ni majanga. Nyumba za kupanga uswahilini ni majanga. Bonge la dada mwenye nyumba ni majanga. Mwenye nyumba ni majanga.
Nimesikiliza maelezo yenu kwa nyakati tofauti tofauti, lakini nimegundua Bwana Lamason wewe na Bwana Chidi nyewe mna matatizo makubwa sana, kwa sababu sio vizuri kumwingilia mtu katika chumba chake bila ruksa yake.
Manoti, kwa hiyo wewe unafurahishwa anapotupigia makelele humu ndani, si ndio?
Sifurahishwi, lakini ni haki yake kufungulia mziki kwa sauti anayoitaka.
Ni haki yake kuwasumbua wenzako. Kama kinachokusumbua wewe ni hiyo minyama uzembe yake, basi turudishie kodi zetu tukapange sehemu nyingine.
Koma tena ukome kuniita minyama uzembe. Nitakupa kichapo cha mbwa mwizi.
Kichapo. Wewe unipiga mimi? Wewe kunipiga mimi? Labda niwe nimekufa. Jaribu uone kitakachokukuta.
Jamani, hem tulieni basi ndio utata hapa.
Yote ni wewe.
Hajakuumiza. Afu wewe mtu mzima rafiki yangu, unagombana vipi na kitoto cha 2000? Wengine bwana. Sasa tunaendelea. Lamason, wewe ulikuwa unasemaje?
Mwenye nyumba kutokana na makelele yake ya muziki amesababisha mke wangu kuumwa kichwa.
Mpeleke hospitali. Mpeleke hospitali kwa sababu kupunguza sauti sio dawa kutibu kichwa.
Mbona mtoa majibu ya kitotoni mtu mzima bwana, eh? Toa maamuzi ya kueleweka.
Kozi yangu ya mwisho, kila mtu ana haki ya kufungulia mziki kwa sauti anaitaka. Hata wewe Lamason unaweza kufungulia mziki kwa sauti unayoitaka.
Hivi wewe mzee, unajisikia kweli unachokiongea? Haya, kila mtu atakapofungulia redio yake humo ndani, nani atakayemsikiliza mwenzake?
Yaani inakuwa ni burudani ya aina yake.
Hapa tunapoteza muda kwa sababu tunaongea na mtu aliyekuwa na akili.
Yaani wewe kweli bwege rafiki yangu. Hivi mtu alikuwa na akili za kumiliki mjengo mkali namna hii?
Ni mjengo wa kulisi kweli wewe ni hasara tupu.
Wewe mbona ukulisi kwa babako? Mimi ndo first born na ndo last born. Kwa hiyo ni haki yangu kulisi. Alafu mimi nimewapangisha vijana wenzangu mundani. Nikajua wewe kufungulia mapiano, huyu singeli, huyu tarabu, yaani inakuwa ni full vibe. Lakini mnakuwa kama walokole. Ah. Alafu na wewe usiniangalie hivyo. Kama wewe 32 mimi 45 hizi. Wewe vipi? Tabi, fungulia muziki tuendelee kuburudika. Ah. Unanikosha wewe. Ah. Ah. Oh. Kosha wewe. Utakuwa ulipi kodi wewe.
Mwenye nyumba, mwenye nyumba yo, mwenye nyumba, mwenye nyumba yo, mwenye nyumba, mwenye nyumba yo, mwenye nyumba, mwenye nyumba yo.
Yaani shoga yangu hapa mimi ndo nishafika. Siendi popote pale. Yaani huko nilipotoka nilikuwa nadaiwa, natafutwa.
We karibu. Hapa jisikie kama uko kwako, ila we naye umezidi. Yaani unakopa tena mpaka unakopa basi. Yaani kwa madeni mimi sikuwezi. Yaani unakopa mpaka unakopa basi tena mpaka vitu unachukuliwa ndani. Ah, wewe umezidi mwenzangu.
Shoga yangu shida wewe, shida zikikuandama. Nikiona leo nimekwama, ngoja niende nikakope hasa, mara huku mara oya, mara kurusha damu. Yaani
Haya, ila kuhusu kula sijui kuhusu nini mambo yote. Manoti huyo baba mwenye nyumba huko. Huko shoga yangu. Wewe ataendelea humu ndani. Ufanya kama uya uya. Na nyumba yenyewe hii kwanza shoga yangu. Bora hata ulipokuja maana utanisaidia hizi heka heka za humu ndani. Maana hii nyumba ina heka heka. Huyu maji yakapita.
Heka za nini tena? Maana unaanza kunitisha.
Huko nje huko kashikashi.
Kashikashi za nini tena?
Dada, hii nyumba hii. Ione hivi hivi. Nyumba ina makelele. Yaani hii nyumba hii ione kama hivi.
Vipi karibu?
Ehe, afadhali chini nilivyokuona. Sijapenda, sijapenda, sijapenda kabisa. Ndio wewe kuja kunichungulia tena wakati nakata gogo, sijapenda.
Ah, ndio maana katoka huku mbio kakimbilia ndani. Usijali, ujumbe wako nitaufanyia kazi.
Sasa mwambie anachotafuta atakipata.
Kwani mdogo wangu atafuta nini kwako?
Nitambaka na kumpa dozi ya kwinini. Na asipoimeza nitampiga mpaka atajua kunifahamu mimi nani.
Kidawa, usimbake mdogo wangu, bado mdogo. Njoo nibake mimi mtu mzima. Eh? Au unasemaje Kidawa?
Chefu.
Na jeuri kujiona mzuri, baba mwenye nyumba ndo anampa kiburi.
Hey, wewe vipi mbona tupa nguo zangu chini?
Tokea.
Hichi kilichotokea hapa.
Nimesema hivi, sitaki mbwa yoyote wa humu ndani hatumie kamba yangu. Nunua kamba yako babu, upo?
Wewe ni kama mimi nimefua nimeanika nguo zangu usitupe kama hivi chini.
Yaani wewe hela kununua malaya unayo, ila hela kununua kamba hauna. Chefu.
Ah, kwa wewe nakuwa mimi napoingiza nake mule ndani unataka nikuingize wewe?
Bwana Chidi, maneno gani machafu kama
Ah, yule si hapa.
kama mke wangu akukwaruza sehemu yoyote ungenifuata mimi mume wake na sio kumpa maneno machafu kama haya.
Siwezi kuongea na wewe kwa sababu wewe ni boya ambaye unataliwa na mke wako. Hem, toka hapa bwana.
Subiri.
Ongea sana wewe.
Mwache, pigana na mimi.
Ndugu yangu, si upo? Si upo?
Nipo dada.
Utajionea.
Kuna nini?
Dada. Mbona nionea wivu? Shoga kusema nilipokuwa mzuri.
Nakuona dada, sio shida zako.
Sasa baba mwenye nyumba kafa kauza. Sasa ndo wanini wapangaji wenzangu ndo kilo kinakalia hapa.
Wataka kuchafulia nyota yako.
Unaona hapa? Nakwambiaje? Wewe si upo hapa? Si upo?
Nipo dada.
Ila unavyonijua shoga yako sijapoa. Si unanijua nilivyo.
Nakuelewa dada.
Sikia huko nje. Unasikia huko nje? Mambo ya kamba na kamba yenyewe imepita kibarazani kwangu.
Yaani Waswahili watu wa huku. Na usikonde shuga yangu. Mimi tena nimekuja. Tutafundisha adabu mundani. Mpaka basi.
Ila kuna kitu. Na sisi tukifua nguo zetu. Kwanza leo nataka tuanze kufua nguo. Hata kama sio chafu. Tuanike kwenye hizo kamba. Maana nina ugomvi leo shoga yangu. Hey. Afu utaona baba mwenye nyumba atakuja, mwache sina shoga. Ila kama unaona.
Hatari dada. Umempeleka wapi huyo baba mwenye nyumba mpaka anahenya hivyo?
Nakwambia kijumba cha urithi kinamchanganya.
Pigana na mimi.
Mimi siwezi kupigana na mwanamke.
Pigana na mimi.
Siwezi kupigana na mwanamke. Niachie mume wako nimkomeshe huyu. Lama.
Usimguse. Usimguse, yaani
Nguo zangu. Ah, wamezitupa chini zigaragaza kama hivi.
Hapo ni mbona wakorofi?
Shoga yangu, mbona kamba?
Mke wangu.
Baba nyumba iko hivi. Humu ndani kila mtu na kamba yake. Mimi nimefunga kamba yangu, inakuwaje huyu mbwa ananika nguo zake?
Wewe unaona kuna matatizo kweli rafiki yangu. Una unalaa kutukana tukana kila siku.
Mmoja mtafutaji, mwingine kura kwa faida, ila mwenye nyumba kapenda bonge la dada.
Leo mapema kimewaka.
Wewe kunguru mweusi. Hii kamba hujui kama ya kumwanikia nguo za mwanangu au? Wewe inakuwaje unakuja uko ulipotoka unachukua nguo zako unaanika kwenye kamba ya mwanangu?
Kwa mimi
Eh?
ni nini kuhusu na mtoto wako?
Unaona matatizo eh? Hiyo mijana yako ulokuwa nayo unatokea huko unakuja kumwekea mwanangu. Ndio maana mwanangu kutwa anaumwa eh?
Kwa binti jaribu na na mtoto wako.
Subiri kwanza. Baba mwenye nyumba naomba nishike vizuri.
Maana tunaona matatizo.
Unaona matatizo eh?
Matatizo na wewe.
Nakuuliza na matatizo eh?
Matatizo na wewe.
Sasa sijui kuonyesha vitu zangu kutoka. Kamba yangu mafu nipangie sheria. Hapa kwa kuanika.
Maana tunaona matatizo haya.
Wewe unasemaje?
We binti, nitakukata makosa sasa hivi umesikia?
Wewe unasemaje? Wewe yaani uniambie chochote unavyotaka na mimi nataka. Kenge wewe. Akuogope nani? Kwa kipi? Yaani wewe mwanaume mzima unashinda kununua kamba ya bei gani? Wewe upo zama gani?
Wewe ulivamia mimi na kamba hapa.
Nakuuliza, nimeanika, nimetoa hela kwangu mimi na ndio maana naanika nguo yangu na ndio maana nimefunga kamba yangu.
Tabita stop. Stop hapo hapo.
Hata sasa hata kuchelewa.
Haya. Imekuwaje leo kuja kwenye
Mke wangu mtu ndani.
Hebu niache nikasikize umbea bwana.
huko hela unazo wageni wataka.
Mke wangu.
Kwa hiyo unaonaje?
Naonaje? Watu kubeba taka. Leo ukatokea huko ndio kutia taka kwenye kiroba changu. Hiyo inaingia katika akili yako.
Wewe utakaje niziweke wapi?
Kwenye kiroba chako.
Kwani hii roba la nini?
Roba la nini? La taka. Lakini sio taka zako wewe.
Sasa kwani hapa mimi nimeshika nini?
Umeshika nini?
Ehe.
Wewe nataka unachangia hapa. Wewe unatoka kwa ipa taka. Hapa taka utii. Yaani nakwambia kisa taka utii.
Na nikitia utanifanyaje?
Nitakufanyaje? Tia uone. Hapo mwisho nakufanya nini?
Kwa hiyo unajikuta nani yani labda?
Unavyojikuta yeye na mimi ndio hivyo hivyo.
Yaani wewe usinipangie kabisa. Yaani usinipangie kwenye hii nyumba, usije ukanipangia hata sina hii. Usije ukanipangia hata sina moja, sina nielewa.
Uone. Kama taka unatia.
Wewe unatakaje?
Ninakutaka na wewe ndio hivyo hivyo unapotaka. Embe.
Unanizoea?
Eh.
Eti.
Eh.
Mwanzishie. Mpige. Yaani hapa mpige, tumemchoka humu ndani, mpige.
Mpige. Tabita apigwe bwana.
Unanizoea.
Wewe nyie, hebu basi hapo.
Tabita anapigwa.
Wewe kazoea huyu mpigwe tu. Kapata kiboko yake.
Nyie, hebu acheni basi.
Jamani, tena kwenye kamba.
Mimi mwanamke kweli. Wewe unaingilia kani? Wewe naona ingilia kama nani msogea. Kwanza wewe unapigana mdogo wako kama nani?
Wewe
Wewe kati ya kucha. Wewe vinakuhusu ndio miguu yake vinanusu.
Unakitafuta eh?
Eh. Embe.
Mbona Asha?
Tabita kapigwa.
Wewe wewe kungute mkungute.
nyie,
Haya maneno ya mkosaji babu.
Eh,
Embe.
wewe, hem nenda kule.
sogea tena.
Nasogea.
Nyie, hem tulieni basi. Wewe Tabita nenda kwenye chumba chako.
Wewe unaanzisha tu.
Hem kwendeni huko.
Kwanza akianzisha tunamaliza au vipi?
Hawa wamepigwa kina Tabita.
Kwendeni huko, nendeni.
Mbona kwa Ah!
Haya huko.
Koma.
Haya mkato hiyo.
Alafu wewe mwembamba plastiki wewe.
Tuone huko na kajaba.
Jamani, hem nendeni. Nendeni. Ah, na nyie huko. Nendeni basi.
Ah, nyumba yao.
Anatongoza wapangaji, akishampata lipi kodi, alipita kawala maji, wakigombana naweka gadi. Mwenye nyumba.
Hivi shoga yangu, hivi yule Manoti unampenda au unamchezea? Maana sikuelewi.
Wewe leo unaongea stori zilizokufa.
Nimpende nini? Mimi nachofuata hela tu shoga yangu. Wewe unaona hicho chakula kinacholiwa hapa? Vitu vyote. Ni wewe Manoti. Wewe unaona sekeseke la mchana lilivyotokea. Alivyokuja pale. Na hujamuona.
Nimemuona dada akipigania kifua hicho katoa.
Ila sasa na uache kukopa kopa.
Maana mwisho wa siku unakopa, watu wanakuja hapa kunibebea vitu, mwenyewe sina maisha.
We nawe ashapitaga tena, kila mtu atakuwa mchambe, watu mjikwame.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Imekuwa bahati kweli kukuta nyote wawili leo mtanilipa hela yangu. Mwenye nyumba wewe kobe kono kono.
Wewe bwana, tuheshimiane, kuwa na adabu bwana, nitakufunga.
Kwa haki yangu unaidai hapo nifunge.
Wewe una haki gani? Unadai shilingi ngapi?
Wewe unamdai nani kwanza? Nani unayemdai?
Nakudai wewe mwenye mdomo mrefu.
Nani? Ulinipa nini?
Unadai shilingi ngapi?
Nimekuletea chupi.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Emtulia basi. Emtulia basi. Wewe unadai shilingi ngapi bwana fujo?
30,000.
Sasa si ndio umeshiba shingo la kutoka wewe vipi?
Hebu tokeni hapa. Yaani watu wengine sio wakoje. Haya wengine hawa nao. Vipi? Usiofunzwa unaingia chooni bila maji.
Ukifundwa wewe inatosha, sio kila mtu afundwe.
Hem, nenda huko kione kilivyopaukiana. Hata mafuta pia 500 amekushinda. Wewe wapi? Wapi?
Tabita hata kuhusu wako umesikia?
Wewe nipandishe sauti. Upuzi ndio utautaka na chooni uingii. Wewe unaona hapo kuna watu wanaingia chooni.
Wewe mdau tumekaa tunagombana na watu unataka kwenda chooni hapa.
Nimegombana na wewe au?
Tabita, mchezo ulikuwa kwangu alafu.
Umeona hapo?
Wewe changamka basi.
Yaani hawa wananitafuta. Jana kwingine kwa kucheza kuja kucheza hapa.
Hapo chapchapa.
Sasa subiri niwaonyeshe.
Hata kama una sura karata haipo.
Cheza leo usinde.
Cheza.
Mbona mapi?
Nyumba za kupanga uswahilini ni majanga. Nyumba za kupanga uswahilini ni majanga. Kero za wapangaji na mwenye nyumba. Hivi tangu mwakuna rewa ikushinda, mmoja mtafutaji mwingine kura kwa faida, ila mwenye nyumba kapenda bonge la dada.